Kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa tarehe 11 mwezi wa 9 2018. Gazeti la kwanza ni gazeti Habari Leo likipamba na habari kubwa inasema Tanzania yaongoza unafuu bei ya mafuta Afrika Mashariki. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Kucha kope za kubandika marufuku bungeni. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema daraja mto Sibiti kaa la moto. Daraja mto Sibiti kaa la moto. Habari kamili katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Habari Leo. Afrika Mashariki yaneemeka na mabilioni ya China. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na katika upande wa michezo, mambo yote ligi kuu bara. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipamba na habari kubwa nasema wadau wahofia sheria ya takwimu, ni baada ya mswada wake kuwasilishwa bungeni jana ukipendekeza. Basi kumalizia habari hiyo, nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Utasoma katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine katika gazeti nasema kesi ya ving'amuzi kuanza kunguruma. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na JPM ampa masharti mkandarasi wa daraja. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Katika upande wa michezo, Kichui ya Kapombe wazua balaa Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema marufuku wa bunge kuingia bungeni na kucha kope bandia. Tena gazeti Nipashe katika ukurasa wa mbele. Na gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Rais Magufuli amtolea uvivu waziri wa ujenzi. Na habari nyingine nasema wabunge wanawake wapigwa marufuku. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Ukitelekeza familia faini shilingi milioni 5. Wapi huko na nani kasema maneno hayo? Basi ni gazeti lako hili la Uhuru kweli daima kuwa ukitelekeza familia faini shilingi milioni 5. Msajili avipa somo vyama vya siasa. Habari kamili katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na habari kitasema NEMC yaanza utekelezaji agizo la JPM. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Mgambo wa Makonda waingiza shilingi milioni 246.6 kwa mwezi. Mgambo wa Makonda waingiza shilingi milioni 246.6 kwa mwezi. Ni gazeti Uhuru kweli daima, gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, na pamoja na habari kubwa inasema askari wa Makonda wapiga tena. Majeruhi asimulia kisa kizima. Kampeni ya usafi yakamua zaidi ya shilingi milioni 300. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti la Chadema yatamba kushinda kwa 75%. Bunge wenye kope kucha za bandia wapigwa stop bungeni. Na habari nyingine nasema watu 17 washtakiwa mauaji ya mwanaharakati. Na watumishi wapya 15,000 kuziba pengo la vyeti feki. Na katika upande wa michezo, fungia yaendelea TFF. Habari nyingine ndani ya gazeti nasema Magufuli awapiga marufuku mara CDC. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Amewapiga marufuku kufanya nini? Basi ndio gazeti lako la Tanzania Daima uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na Chadema wafuasi wetu wanatishwa. Chadema wasema wafuasi wetu wanatishwa. Habari kamili katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na gazeti ni Tanzania lenyewe pamoja na habari kubwa inasema kucha kope za bandia zaibua mjadala mzito. Ndugai azuia wabunge utakaoziweka kuingia bungeni. Na wanaharakati wadai amedhalilisha utu wa mwanamke. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti inasema mjamzito ajifungua nje ya mlango wa zahanati. Na habari nyingine katika gazeti inasema makamu wa rais atoa tahadhari ya Ebola Kigoma. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na katika upande wa michezo, Zinedine Zidane atangaza kurejea kazini. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Fikra Kinifu Mtanzania Jumanne. Mswada wa takwimu wazua tena mswada wa takwimu watua tena bungeni. Habari kamili katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu Jumanne. Basi gazeti hili tunahitimisha kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania, likiwa na gazeti la mwisho ikiwa ni la Mtanzania, ambapo habari iliyotawala ni ile ya kocha ni ile ya kucha kope za bandia kuibua mjadala mzito hususan kule bungeni na hata mitaani. Watu wameweza kujadili sana kuhusiana na swala hilo la kuzuiwa kwa kucha bandia na kope bandia kwa wanawake. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, magazeti kila siku asubuhi.